Choka Mungu wangu.
Salma.
Sitaki, niache. Wazazi wako wananinyanyasa. Nimesema sitaki, niache, niache, niache.
Wanakunyanyasaje? Mbona mimi sijawahi kuona kunyanyasa Salma? Salma.
Salma.
Abe.
Shogangu, mbona tunakuita hata uitiki?
Udugu wewe umejidai unafanya usafi.
Jamani, Mungu wangu. Nilikuwa hata siwasikii.
Sasa hivi
Nimejua tena nilikuwa naimba poa.
Shoga yangu mambo. Uko poa?
Shoga mambo.
Mimi niko poa.
Mzima?
Mimi niko mzima.
Shoga yangu siku hizi hauonekani. Ndo anayekupa ubize.
Hamna, alikuwa mbona alikuwa tu ananiuliza pale kwa mzee Kaida basi.
Hey, halo, eti kwa mzee Kaida.
Hamna Salma, huyo achana naye. Tunamjua huyu mbea sana kuliko hata mimi shogangu ananipita umbea.
Kwa hiyo shoga yangu unanikana.
Achana naye huyu. Huyu tunajua mbea.
Haya bwana, sisi tunapita.
Huyu pambe huyu shogangu. Usilie basi kaa. Na wewe. Mwenzako Salma hali yake sipendagi.
Wala. Mwasi, mambo.
Mwasi mama.
Shoga yetu, rudi lini?
Jamani, narudi sasa hivi nimeshuka hapo. Wewe nawe.
Shoga yangu, mambo.
Huyu mwanadini siku hizi mlokole.
Unajua.
Maana naona mpaka shoga yangu.
Tunajua.
Vipi tena nawe?
Tunajua mamangu alinifundisha kijijini.
Penye upo kijijini Minyama hiyo hapana.
Kwanza bado sijalipa.
Haya jamani, kwa elini.
Salma ametuletea zawadi eh? Kesho.
Bye.
Kila mtu lawama ananitupia mimi.
Salma. Shida gani? Nyanyuka, nyanyuka, mimi Mwasi nimekuja kwa ajili yako. Nyanyuka niambie shida. Shida nini? Shida nini? Shida nini?
Kila kitu umeme. Kila kitu umeme. Mungu kwa nini?
Jamani. Basi usilie na wewe.
Natamani hata mamangu angekuwepo anisaidia.
Usijali, mama yako ndo mimi nimekuja hapa Mwasi, nitamaliza yote. Usijali, nimekuja kwa ajili yako. Yaani futa machozi kabisa. Nihakikishie, unafuta machozi nimekuja. Nimekuja kumaliza mchezo, usijali. Hebu cheka kidogo mwenzio, nikuta huko njiani.
Mwanamke mwenyewe aliyomleta. Sio shida zangu mimi hizo. Sio shida zangu hapa tu nikaza na TV nilale nile. Aka.
Tumeamka asubuhi yote una chati, unaangalia TV mtoto wa kike.
Sasa nawe unajiongelesha nini? Sema tu usikike ndugu yangu. Kwa kama TV kuna kuuma nini?
Kwa hiyo wewe kwa akili zako ulivyojikalisha hapo mwenyewe na hilo boga lako unafikiri mimi nakuogopa ama? Yaani kama nilikuwa na jambo la kukwambia ningekwambia. Sina jambo la kukwambia kwa sababu wewe kidogo inaonekana.
Mmemwacha wifi yako amelala huko ndani huko, mwanamke nifanye usafi mimi inahusu.
Umekaa tu kwenye makochi hapo una relax tu. Kwanza unaangalia nini?
Mimi naona unapenda shoga yangu. Halo. Ulisema kwa kuyo. Kumbe ndio unapenda.
Kaona chama. Kwa hiyo shambani, si ndio?
Nakwambia shoga yangu. Ah, shamba lako vipi?
Sijui umelisi umeni umelisi kikeni. Kwa hiyo kama tukichama pata kucha. Sijui unaelewa.
Watu wengine mnachekesha jamani.
Wewe mwenyewe hapo unaona umecheka.
Shoga leo umeua tembo. Yaani nashangaa tuseme eti nifanye usafi.
Mtu
Nifanye usafi mtu amelaza huko ndani kati kazi yake hiyo. Anarudi kufanya sijui kutupikia sima ofisi yake. Apika sisi tule.
Si ndio?
Aka mimi sigusi vyombo vyote ndani nakaa.
Nani kwanza?
Mimi sifanyi chochote leo inapokuwa.
Kila siku ndani kelele kelele nini?
Kwanza dawa za sukari umemeza.
Nini haya nimemeza haya.
Dawa za sukari umemeza. Aha. Ah, sasa sikiliza.
Mnachoongea nini?
Kwanza unatupigiza kelele unajua.
Mlike kwa huo mnazozana humu ndani ni nini? Maana nasikia
Tulikuwa tunasema wewe uamke uje uoshe vyombo.
nyie mkifanya kazi gani na mmewasha TV asubuhi yote?
Alienda kumwoa yule mwanamke nani?
Haya. Sasa nyie mnashindana na huyo. Si mpaka amwambie kaka yenu au?
Shoga yangu umesikia eh? Kwa sio wafanya kazi.
Ah, sikilizeni.
Ah, utakuwa uongo.
Sikilizeni, mimi hapa ndio dada yenu nagawa majukumu, sawa? Ndio nagawa majukumu humu ndani.
Unamgawia nani au wifi yako huko ndani?
Haya na wewe inuka sasa kamuite huyo mwenzako.
Kalala huko ndani amejila.
Fanya haraka huko. Kamuite. Haya na wewe asubuhi asubuhi umewasha TV.
Mwali Kigego. Wewe wizo wewe wabandia.
Kiburi au? Watu wengine wana viburi jamani. Kwa hiyo mbona ameolewa amefika? Damu kubwa unasikia huko.
Yaani
Ah, wewe nenda kamuite wewe urudi. Utaonekana umeshindwa wewe.
Watu wengine bwana.
amekataa.
Wewe wifi. Wewe mwana Isaya mkubwa unafanya nini huko ndani mpaka saa hizi?
Abewi, nakuja.
Naomba ufanye haraka tunakusubiri hapa. Unafanya ndani huko? Unamwachia ndani afanye kazi huko nje huko.
Nakuja wifi.
Tunakusubiri hapa. Fanya haraka. Wifi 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 hiyo vipi?
Abewi.
Eti abe wifi. Hebu kuja hapa mwana Isaya mkubwa kaa. Yaani mimi niamke asubuhi nikufanyie kazi kwa kipi ambacho unacho wewe? Kwa kipi nakuuliza? Nyumba chafu, hujaosha vyombo, hujafagia uwanja, choo kule kichafu. Kwa sababu gani unaona mpaka saa hizi? Kwa maisha yapi labda?
Nilikuwa nimeamka, nilikuwa nimeanza tu usafi chumbani.
Kwa hiyo wewe usafi chumbani kwa unamfanyia nani? Mume wako anadeka chumbani? Una kizazi wewe? Hujawahi kututuma limao, sijawahi kuona umeomba udongo, sijawahi kuona unataka limao wala embe changa. Una shida gani? Yaani sisi tuamke tukufanyie kazi, wewe tumeolewa wote humu ndani. Wewe ndio olewa olewa, kwa hiyo umekuja kututumikia sisi. Na humu ndani kwa taarifa yako wewe mpumbavu. Tunaleta paka. Ole wako huyo paka azae kabla hujazaa. Unafanya kazi ya kujaza tu chochote.
Mwambie shoga yangu.
Lakini Fisi Wema.
We Wefisi Wema kuhusu nini? Ulikuwa unanyonyesha?
Yaani hata usingizi sipati. Mimi kushinda polini usiku. Salma. Salma.
Tulia.
Wewe nani? Wewe ni nani?
Tulia, tulia. Tulia.
Hapa wapi? Wewe. Salma. Uko salama? Uko salama Salma?
Sikiliza sasa.
Huyu ni nani?
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Mwasi.
Na amekuja kufanya nini? Uko salama lakini Salma?
Hebu angalia huko.
Afu yule pale ni mama pia.
Si nilikwambia mdogo, nilikwambia.
Wale ni wazazi wangu Salma.
Tulieni. Mimi ndo mwasi sasa naenda kumaliza.
Unaenda kumaliza wapi tena?
Naenda kumaliza. Kuweni na amani, laleni kama mnacheza chezeni, mimi naenda kumaliza.
Ameenda wapi? Ameenda Jamani, mimi sipoi nyumbani matatizo, hadi kuko matatizo Salma.
Ameenda kutusaidia. Ameenda kutusaidia. Tulia, tulia, usijali. Tulia, tulia jamani.
Salma.
Ali, usiwe hivyo basi. Naomba ukae sawa jamani. Mungu wangu.
Ameshaingia mama ushauri shoga yangu.
Jamani. Kumsema tu mtoto wa watu.
Wewe unasema mtoto wa watu, nataka useme mtoto wa nyau. Mimi mwenyewe mtoto wa mtu, baba yangu katangulia mbele ya haki.
Humu ndani kila siku kelele kelele, nyie wawili tu ho ho, mara huku mara kule. Mtoto wa watu ndio huyo.
Unapandisha majini? Wewe unapandisha majini? Unapandisha majini tukuombee?
Niwaambie hivi kwanza, niwape story fupi tu kwa ufupi. Huyu kaka yenu hajawaolea huyu mke, awe ndo usigeli wenu. Kazi humu ndani tunafanya wote.
Utafanya wewe sasa.
Jamani, kumsema tu mtoto wa watu, nyamaza jamani.
Wewe wanasema mtoto wa paka.
Yangu nyamaza basi.
Mwenye mtoto wa watu hapa.
Ila huyu naye linafiki hili.
Jinyamazie wifi yangu.
Sio ina minywele hiyo.
Jamani wifi yangu jinyamazie wewe.
Hebu toka zako huko.
Nenda kambembeleze mtoto.
Minywele mirefu kufa uwezi.
Wewe naye dada la kilanga. Sijui hizo dozi za sukari na meza saa ngapi?
Dada kutongo wa moto.
Dawa imemwingia eh.
Hatujawahi kusikia limau humu ndani. Hatujawahi kusikia ndimu. Hatujawahi.
Wewe tena.
Mke wangu. Pale nilikuwa unafiki tu umbea tu ulionijia hapo.
Mbona nishangae ndugu yangu kwani kipaji?
Nimekiacha tu kinalialia huko shogangu.
Ana machozi yule dada.
Kwa kweli changamoto shoga yangu.
Sana. Ngoja mimi kaendelee na shughuli huko.
Sasa mpenzi, mimi zako naelekea kwa Masika. Nataka nikafia ile movie ile. Ili kesho asubuhi tunaamka nayo.
Uhakika.
Au twende wote?
Unauliza tena shoga twenzetu. Yaani ndio kaa tunateseka kwa sababu maisha yenyewe ndio haya haya. Ah, shajichokea mimi.
Sijui nimwambie mama mimi nirudi nyumbani. Maisha yenyewe ndoa hivi. Bora nisingeolewa ningebaki tu kwa mama yangu mimi.
Mke wangu nini? Umepatwa na nini? Eh? Umepatwa na nini bwana?
Mume wangu bora umerudi.
Nyamaza basi, nyamaza kwanza niambie nini shida. Nyamaza, nyamaza. Nyamaza mke wangu, eh? Nini shida?
Sio dada zako.
Dada zangu?
Mimi sikutegemea kama maisha ya ndoa ndo atakuwa hivyo. Wanasema mimi sizai. Mimi sizai mimi. Wanasema mimi siwasaidii kazi. Kwani mume wangu mimi kutokuzaa mimi najipendea mimi. Mimi hata sikupenda, mimi naamini ni mipango ya Mungu tu swala la kuzaa. Lakini sasa naona nanyanyasika mimi kwenye ndoa yangu.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Sikiliza mke wangu, sawa? Sikiliza, nisikilize mimi, sawa? Mimi tunayekupenda, sawa? Na wewe ndio mke wangu mimi. Umenielewa vizuri? Umeolewa na mimi, sawa? Hawa ni watoto wadogo sana kwangu, sawa? Kuwa na amani mke wangu, sawa? Pole, nakupenda sana.
Ongea na ukweli, mimi siwezi kabisa mimi.
Nitaongea na usijali. Basi. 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 Ah, basi baadaye kidogo.
Yaani huku ni kwangu mimi. Kwangu.
Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Nyama Salma. Tunakula. Tunakula.
Oh, nyama. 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 Ameingia. Tunamaliza. Tunamaliza.
Tunamaliza leo.
Tunamaliza.
Aha, naona unaitafuta vita. Utaweza lolote, mtoto mdogo sana
Muoneshe mkuu.
Wewe mtoto mdogo sana
Mito mwasi, Mamari, Mamari.
Muoneshe.
Na Marisa leo.
Muoneshe mkuu. Tulie huyo mkuu. Muwe mkuu. Muwe mkuu. Muonyeshe wewe ni nani. Mkuu muue huyo. Muoneshe mkuu. Muoneshe.
Nitakumaliza. Hey! Leo kile kishindo ambacho nimekisikia kule ndani, watu wanaondoka kama ng'ombe. Kumbe ni hawa. Oh. Nakusiamka katika jina la Yesu, amka.
Kabla sijakumaliza. Wewe ni nani? Na dhumuni lenu ni nini? Wewe ni nani? Ungepiga huko bwana. Unanichelewesha. Kwa jina la Yesu. Amka. Unanichelewesha. Amka tangu sasa. Ninakuamsha katika jina la Yesu. Amka. Enyi mapepo mwache, haya inuka. Ninyi ni akina nani? Naona mmependeza kweli, au si?
Yuko wapi? Hapa ni wapi mke? Naungua.
Mchungaji! Moto! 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 Mchungaji nisaidie! Nisaidie mchungaji!
Unataka nikusaidie nini?
Nisaidie mchungaji!
Nisaidie nini?
Naungua!
Chagua moja. Mnataka nini?
Tunataka kuishi mchungaji, nisaidie! Nisaidie!
Ninyi ndio akina Kaida, nimewasikia wataabishaji wa watu, au sio?
Ndio sisi.
Nisaidie mtumishi wa Bwana.
Tusaidie. Tusaidie mchungaji.
Haya, tulia, tulia.
Naungua.
Yesu.
Tulia. Tulia. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Tumekuja mbele zako.
Tumekuja mbele zako.
Tunasogea tena.
Tunasogea tena.
Tunaomba e Bwana.
Tunaomba e Bwana.
Utusamehe.
Utusamehe.
Tunaacha uchawi leo.
Tunaacha uchawi leo.
Tangu leo.
Tangu leo.
Tutakutumikia wewe Bwana.
Tutakutumikia wewe Bwana.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Tusaidie Bwana.
Tusaidie e Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, wamekuja mbele zako Mungu wa mbingu na nchi.
Amina.
Wameamini kuacha uchawi. Nami Baba, katika jina la Yesu, zile roho zote zilizosalia ndani yao ninazikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amina. Amina. Tunavua.
Kila uchawi mweupe, uchawi mweusi ninauvua kwa jina la Yesu, ninavua katika jina la Yesu.
Huu hapa. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Ninawakaribisheni kanisani ili muweze kukua kiroho.
Amina.
Tutakuja. Amina.
Karibuni sana.
Amina. Mume wangu tuache. Amina mume wangu.
Uchawi na uteketeza na umeteketea huu.
Hii nyumba baba marehemu baba alituachia ya kukaa wote. Na niondoke kwa lipi? Ah! Siondoki shoga yangu. Mimi hayo hayanihusu. Nimefanya baya lipi? Ndio hiyo kulipa.
Wanye, mbona kama tunapandana kichwani?
Kaka huyo.
Kaka nini?
Kaka shikamoo.
Tumezoeana, si ndio? Kilichowatoa hii miguu yenu, yani mkatoka mkaingia chumbani kwa mke wangu kwenda kumsema vibaya ni kitu gani?
Kaka sio mimi.
Nawauliza nyinyi, aliyowapa ruhusa kumsema mke wangu ni nani?
Kaka sio mimi. Waulize hawa.
Niwaulize kina nani? Umndana kana nani?
Hawa hapa.
Tunaanza kupandana kichwani, si ndio? Upole wangu inaonekana sasa nyinyi mnaona mimi mpumbavu.
Kuna nini kaka?
Nimewaambia hivi, aliyowapa ruhusa kumsema mke wangu ni nani? Huyu mke umeoa uko nimeoa mimi. Na wewe ni dada mkubwa umekaa.
Sio mimi kaka. Sio mimi kaka.
Umeshindwa kuwashauri wadogo zako. Inafika wakati unamsema mke wangu mpaka anataka kunywa sumu kule ndani.
Kaka, mimi sijui chochote. Ngoja nikuitie huyo Bahati. Unaitwa.
Nakuja shoga.
Alafu nyinyi mnazingua sana, mnajua nyinyi. Mnazingua sana. Inaonekana ifika wakati tunapandana kichwani sana.
Kaka shikamoo.
Alafu wewe mshenzi wewe. Wewe na wenzako.
Sasa tumefanya tena sisi?
Mmefanya mjui mlichokifanya. Sasa mnafanya mnamsema mke wangu mpaka inafika wakati anataka kunywa sumu kwa ajili yenu kwa sababu gani? Wewe mke mmemuoa nyinyi. Nyinyi ndio mliompenda. Nyinyi ndio mlioleta ndani. Mwe nini?
Tumemfanyaje sasa?
Mmefanya mjui mlichokifanya.
Yaani nimekaa ndani naona makelele kibao kama sio ndio hilo la mke wako. Kaka. Au unataka ligi? Mwenye ligi naliweza. Naona anifahamu kabisa.
Kwa hiyo tunapandana kichwani, si ndio hivyo? Unataka kushindana na mimi, si ndio?
Ah, lazima tupande kichwani. Kama mbwa na iwe mbwai.
Umevuta bangi?
Ah, sijavuta bangi. Kwa hiyo kuniambia huyo mke wako na sisi penda nani bora? Eh? Kwa hiyo maana sisi mke wako ndio muhimu kwa sisi ndugu zako.
Nisikilize nikwambie, yule ni mke wangu mimi, hamna mamlaka kumsema kwa chochote. Mimi ndio nataka niseme.
Na hapo kuambia kwamba hivi leo afe kipa afe beki lazima kiumane. Mwana mke nyewe amekaa hata kuzaa hazai. Unajua uniambia mimi unaniambia nini sasa? Kama mbwa na hiyo tu mbwai.
Sikiliza, wewe unaweza kunipandisha mimi?
Au usinichanganye bwana, mimi usinichanganye.
Unataka kunipandisha? Nitakuziba hapo.
Kwani kaka kinachosema ni cha uongo? Kwani sio kweli? Mke wako anazaa. Hajawahi kutuma embe bichi wala dagaa chumvi wala dagaa kuwa kuchoma wala hajawahi kuwa chochote.
Lakini dada zangu na ndugu zangu, Unajua hili jambo sio alipo kwenye uwezo wetu. Tumeshaenda hospitali, tumepata vipimo, imeonekana hakuna mtu yoyote mwenye tatizo.
Ah, wewe una matatizo kaka yetu. Sema, sisi tujue mimi mwenzako namjua mganga. Naweza kukupeleka pale kupata dawa, mkapata mtoto kesho asubuhi.
Mimi nakwambia shoga wangu huko kamelogwa.
Tumesha
Sio akili zako umelogwa. Unachukua mwanamke hata kuzaa sasa hivi unasema hicho tumela au una matatizo mwenyewe. Wako wangu umelogwa. Hey, jamani.
Ndugu zangu, tumeshafanya vipimo vya kibinadamu, tumeshatafuta kila namna ya kufanya bado tuweze kupata tunachokihitaji, lakini bado hatujapata. Kwa hiyo tunasubiria Mungu afanye.
Kwenye Biblia huo mstari wangapi kaka?
Jamani, msikilizeni Mungu, msikilizeni.
Afu kisebengo.
Mungu ndo anaweza kila kitu kaka, kama alivyosema. Kwa hiyo nyewe msubirieni.
Haya dada, tumsubiri huyo Mungu wao atakapowajibu.
Atende miujiza. Sisi tu tumekaa hapa tele ukipiga sikisa mkeo.
Mama, mamkosa kuna nini hapo? Mungu atawatendea tu miujiza.
Shoga yangu, acha wafanyie miujiza.
Ili na sisi tuokoke.
Tupate anti yake.
Wewe.
Shoga yangu.
Kaka, wala usijali, Mungu anaweza. Na wewe endelea kumsubiria Mungu, huenda atakujibu kwa wakati wako. Sawa kaka?
Sawa dada, ila sasa naomba tu hata uambie hao wadogo zako kwamba haya mambo si kwamba kuna mtu anapenda. Yaani kuoa ni kitu kingine na kupata watoto ni kitu kingine.
Kaka, si unajua tena Mungu atabariki.
Mimi nakushukuru sana, nakushukuru sana dada. Haya, asante basi baadaye. Haya.
Mwanangu hapa sielewi.
Yaani mwanangu niko te.
Live.
Mmoja tu mwanangu yani sielewi.
Mimi nimeenda hivi chini 2000 mpaka saa hizi yani sielewi.
Mwanangu mimi nimepandisha kwa ng'ambo, nimepeka mfuko wa simenti tu mwanangu.
Afadhali nyinyi wajomba, yaani mimi hapa buku wajomba.
Toka asubuhi.
Sema hapo mwanangu. Chongo kabisa huo hapa sema tena.
Nilikuwa naulizia bibi mmoja hivi.
Yupi huyo?
Kwa Mwasi.
Mwasi.
Halo.
Kijiji hichi?
Kijiji hichi niambiwa nikishuka tu kwenye daladala hapo. Niulizie.
Hata picha yake vipi tena kama tunamjua labda.
Picha ipo.
Hebu tuone. Hapana, hii picha. Kwani mzee mwamba wewe? Angalia huyo manzi unampata kwenye kijiji.
Hebu kwanza inaonekanaje? Ukaangalia utaratibu hapo mbele, hapa si kwetu mgeni.
Mgeni kabisa.
Mgeni kabisa.
Hebu jaribu kutembea tembea kwanza, labda unaweza ukamuona.
Kumuona.
Hapo down kidogo.
Hajaja na siku nyingi sana, hata wiki hajamaliza.
Labda angalia mbele hapo.
Ah, ndio
Hamjai kumpakia wanangu.
Hamna uongo.
Wewe angusha hata posho, sina kukusasa.
Sasa mmesema mfahamu. Sasa posho ya nini tena wakuu?
Sasa sisi wenyeji mtaani au nakosea?
Sahihi.
Sema angusha hata posho mwanangu, tupate chochote kitu hapo.
Posho uongo. Yaani unajua imekuwa ghafla sana kuja huku mtafuta mazingira hii.
Lakini nini mbraza? Umesikia sema ungepandisha hapo kama nyumba mbili tatu hapo juu kuna mzee mmoja anajiita mzee Uchebe hapo. Unaweza kukatisha hapo hivi. Mnaweza akakuelekeza kidogo.
Ah, yule mwenyeji atampa maelekezo.
Bado poa, hamna noma.
Mwenyeji wa kijiji sana wewe bigi.
Mjomba. Karibu sana.
Sema mwanangu wa mjini hao anajikutaga matozi sana.
Alafu shida nyingi mwanangu sio wenyewe hapa tunajua. Alafu aachi chochote sasa inakuwaje?
Ameshindwa kuacha hata posho kijiwe kimeganda hivi.
Binti yangu.
Hello. Habari yako?
Salama, shikamoo baba.
Mamako yuko wapi?
Mama yupo shamba.
Ah, aliniambia ataenda shamba. Sawa. Alafu sogea hapo kwanza, sogea. Weka hivyo vyombo hapo. Sasa wewe binti yangu umekuwa unatakiwa uolewe. Muda wa wewe kuolewa umefika sasa. Kuna kijana nimemwona kwa mzee Kaida pale. Ndio atakayekuwa wewe. Sawa?
Baba ina maana.
Hutaki kubishana na mimi?
Sawa.
Nitazungumza na yule mzee Kaida, yule ni rafiki yangu sana. Ananiheshimu. Unajua mimi ni mwenyekiti wa hichi kijiji. Watu wote hichi kijiji wananiheshimu mimi. Kwa mimi nikitoa tamko lile wanaliamini tamko hilo ni sahihi kabisa.
Sawa baba.
Na akija mamako nitamueleza hili jambo. Sio nakaa tu vyumba hivi havina wajukuu bwana.
Sawa baba.
Sawa? Niko ndani hapa.
Sawa baba.
Niletee maji ya kunywa hapa nipate kidogo. Kwa sababu unajua nimetoka kuzungumza na babako. Sawa?
Sawa baba.
Uolewe wewe. Umri umeenda wewe. Sawa?
Sawa, lakini baba mimi
Unabisha Na mimi wewe? Unabishana na mimi?
Hapana baba.
Unatakiwa uolewe wewe.
Sawa.
Muone kwanza na sura yake hiyo. Unatakiwa uolewe. Mimi nimekuchagulia mwanaume kukuoa wewe. Sio unaniletea watu ajabu ajabu hapa. Kijiji chote ukiniletea kitu cha ajabu hapa.
Sasa kama nikiolewa nitatafuta mchumba mimi.
Unasema wewe, unasema wewe. Unasemaje wewe? Njoo, njoo, sogea hapa, sogea, sogea. Sogea hapa. Wewe una kiburi, umekuwa sasa. Umekuwa nakuuliza. Au nikufuata huko ndani? Unatakiwa uolewe wewe.
Sawa baba.
Muone kwanza.
Nitaolewa na mtu wangu ninayemtaka mimi mwenyewe.
Nimekwambia unatakiwa unisikilize mimi baba yako. Mimi ndo ninakufahamu wewe, sio wewe unanifahamu mimi.
Nitaolewa baba, lakini nitatafuta mtu mwenyewe.
Lakini ni hiyo, lakini natoka wapi wewe binti wewe? Umekuwa sasa. Unajua mama yako nani alinichagulia mimi wewe? Muone kwanza, pumbavu. Wewe mimi natoka.
Abe baba.
Huu mguu wangu natoka, nafika hapo narudi.
Sawa baba.
Maagizo niliyokupa naomba uyatende kazi, sawa?
Sawa.
Natoka. Na akija mama yako naomba sio umueleze juu juu. Natoka hivyo. Nakuja sasa hivi hapa nikuta umepika kwanza.
Sawa.
Sawa sawa.
Wakufa na kupona. Vipi baba?
Shikamoo.
Baba vipi kijana?
Salama kabisa.
Wewe
Nimeshuka pale barabarani. Kuna mtu mmoja nilikuwa namtafuta.
Ndio.
Anaitwa Mwasi. Dada mmoja anaitwa Mwasi.
Mwasi.
Ndio. Dada mmoja mfupi hivi mweupe.
Una picha yake?
Picha yake.
Haina haja ya picha sana, lakini kwa kuwa mimi naelekea zangu huku, nafikiri tukupitisha kwa mwenyekiti. Kwa sababu najua wewe ni mgeni hapa, usije ukapotea.
Nitashukuru sana mzee. Ni kweli kabisa.
Maana mimi huyo binti simjui.
Nitashukuru sana.
Simjui kwa kweli kabisa. Kwa hiyo nafikiri nikupitisha kwa mwenyekiti, apate kutambua, maana na muda wenyewe ushaenda enda huu, ili hata kama ukimkosa ujue pa kufikia ni wapi.
Nitashukuru sana. Ndio. Ni kweli kabisa. Nimehangaika sana mzee mpaka mimi kufika huko nimehangaika, nimeulizia hapo kijiweni, nimekuta vijana boda boda wanaambia mfahamu huyo dada.
Hilo limeisha, hilo limeisha. Kama ni mtu hapa kijijini kwetu, hilo kwa mwenyekiti limeisha hilo.
Ndio. Nitashukuru sana.
Limefika.
Asante sana.
Si ndio?
Ndio.
Limefika. Jisikie huko nyumbani. Karibu sana kwetu bwana huku. Na sisi bwana tunalima huku kilimo nini tunaona? Ng'ombe hawa. Siku ukipata naona kuja nafuga huko.
Nyie.
Unaye. Ndadi haiti. Jamani. Mbona amenyong'onyea?
Yaani amesimama mlangoni afu atuitikii. Kwa maana hajatusikia.
Haitiki.
Hem, twende kwanza.
Unaye leo? Amekuweje?
Shoga yetu kuja kote huko kwa tusikie au?
Yaani shoga yetu tulikumisi hatari. Tunakuja umepoa, hutukaribishi, yaani tumekuja watu tunawashasha hilo.
Shoga yangu mimi nijue nikifika tu pale mlangoni nikisema tu nini umetoka kutukumbatia jamani.
Yaani niacheni tu.
Kimekupata nini?
Nini tena?
Mwenzenu baba amekuja hapa. Eti ananiambia amenitafutia mume niolewe.
Mungu wangu jamani.
Mume usikubali, usikubali kabisa shoga yangu, usikubali.
Shoga yangu hapo hatukushauri. Yaani hatukushauri kabisa.
Yaani hata sina pa kujitetea na mama mwenyewe mnamjua.
Mimi nikajua umesema
Mama yani anamsikiliza baba. Sina hata cha kusema.
Shoga yangu sikushauri kuolewa kwa sasa hivi.
hey, shoga yangu.
Yaani sikushauri kabisa.
Kabisa, yaani unapangiwa tena na mume.
Halo.
Sasa nitafanyaje mimi?
We. We, nyinyi ni akina nani?
Marafiki zake tunamsalimia.
Mnakuja kufanya nini hapa? Mnamsalimia kama nani huyu?
Rafiki.
Rafiki wa wapi? Mmeanza urafiki lini? Mnaongea nilichokisikia ama mnaongea kitu kingine? Wewe mnazungumza nini hapa? Nao.
Hakuna kitu baba.
Kuna kiwanda mnatengeneza? Kuna kitu chochote mnachozalisha? Kwa nyinyi wawili mnakaa mnafundishana ujinga na mjinga mwenzenu? Haya, toka nyumbani kwangu. Toka!